Salihan, awe ni mtu mwema. Kwa lengo gani? Liyanshura ma yarahu, akiwa mwema atakwenda kutangaza kile atakachokiona min alkhairi, katika vitu vyema. Tupo eh? Akiingia mtu mwema muaminifu atakwenda kutangaza yale mema yatakayokuwepo kwa maiti, kwa sababu yale mema hakuna kinatakiwa mtu atangaze, kwa sababu wengine watapata kushajishika. Ah, bwana yule mtu bwana amekwenda kusha bwana, anang'ara bwana, anukia bwana. Tupo eh? Atakwenda kuyatangaza wengine wapate nini? Ibra. Lakini wayastura ma yudhihiru, atayasitiri yale atakayodhihiri kwake mina shari, katika mabaya. Ndio mkoshaji anavyotakiwa. Ukikuta yale mema kayatangaze, lakini kuyazuia na kuyasitiri yale mabaya atakayoyakuta hatakwenda kusema. Mafahamika? Fa inda Ibn Maja, kwa upande wa Imamu Ibn Maja, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehema yake amesema, liyughassila mautakum, wawakoshe maiti zenu, almamununa, wenye kuaminika. Siingize vitu vingine vinakuwa vidaktari wa meno, vingine vinaingia na kolewa na kwenda kung'oa meno, akipata jino yeye kishapata cha kwenda kukongia. Tena watajibu niyatu alaihi, inawajibika unapotaka kumkosha uweke nia juu yake. Sasa nia usemeje? Nia sio maneno. Liannahu, kwa sababu yeye huwa almukhatabu bilghusli, huyo mkoshaji ndiye aliyeambiwa kukosha. Aweke nia, kisha muweka juu jamani maiti eh? Halafu thumma yabda'u, kisha aanze, fayasiru batna almayiti, akamue kamue tumbo la maiti, lakini asran rafiqa, ukamuaji mwepesi. Sasa ukiingia humo utakuta balaa, utakuta mtu anashindilia sana eh? Unaanza kukamua tumbo la maiti, ukamuaji mdogo mdogo, huna haja kumshindilia yule aumia jamani. Tumekasema kasru adhmi almayiti ka kasri hayya, kuvunja mfupa wa maiti sawa sawa na uliomvunja akiwa hai. Aumia bwana, wallahi hakwambii tu, ile mkimkosha basi asema maneno. Ile wewe wazimu wa maji akwambia, lakini husikii tu, akwambia ayuhal mughassila, wewe unakuja kunikosha, la tajal ma'akan haran wala barida fa inna jasadi majruhu bi khuruji ruhi. Maji yako unayozimua bwana usiyafanye moto sana hayo, wala usiyafanye baridi sana. Mimi siwezi kuvumilia leo, mwili wangu wote una majeraha leo kwa kutolewa roho. Nilikwenda kuna maiti mmoja fulani, sisemi, wallahi yule maiti alifariki jioni, akawa ni wakulazwa, hajafanyiwa ule masaji ya kulainishwa viungo. Nimekwenda mimi pale nilipokwenda, namwambia jamani, mbona hamjamfanyia masaji huyu? Keshaanza kung'ang'ana. Basi akaitwa yule ustazi wa pale mtaani aliyemkosha. He, kesha ng'ang'ana bwana, kamata kichwa na kweli kili nini kiliregea famasiara wewe, kamata mguu ka, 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 ka. Kama vile anakoki silaha sijui. Hii sivyo. Kwa na ukamuaji ni mdogo mdogo, sio ukae umshindilie pale tumboni. Huyu kidogo dogo tu, mwingine anatia maji, wewe mmoja unafanyaje? Unabinya binya kidogo. Hana hitaji kubinywa ukajishindilia wewe pale. Yule ashakufa, kama kila kiungo kiko wazi kimejiachia. Ukimfikisha kidogo tu yule atoa vitu. Simuumize maiti. Aumia, hakwambii tu, ingeweza kunyanyuka shengekutia kofi. Au ungekufa na wewe. Tupo jamani? Asran rafika eh? Kwa nini ubinye tumbo lake? Liikhraji, kwa ajili ya kutoa kile ambacho asa inawezekana an yakuna kikawemo tumboni, ndio unabinya binya, mwingine anatia nini? Maji. Tuko pamoja eh? Na hapa kuna kitu niongeze kidogo kwamba wakati wa kufanya hivi unatakiwa mguu mmoja unaukunja hivi, Kama alivyokaa shekhe huyo, lakini mmoja huyo umenyoka eh? Si mnaona alivyokaa shekhe uzuri, basi uonyeshe mmoja nyoosha, mmoja ukunje huyo. Mbona umeleta huku sasa? Ewa, tupo eh? Alafu huku anasimama mtu ananyanyuliwa kidogo. Tunafahamiana? Hapo inakuwa ni kwa sababu kwanza inakuwa ile kitendo cha kubinya mguu hivi tayari kesha kwa yeye mwenyewe anajikamua huko. Mwanifahamu uzuri? Alafu kidogo umemnyanyua yeye mwenyewe tayari hapo anajibinya. Kwani wewe kidogo kidogo tu sasa pale. Tufahamiana? Usije ukasema hujui kukosha maiti, usije kusamehe mpaka akhera. Tumalize hii darasa alafu useme kukosha maiti hujui. Labda waogopa. Na kwa nini uogope? Wewe mwenyewe maiti wamuogopa mwenzako maiti mwenzako? Kuna kuogopa maiti bwana. Sawa eh? Li ikhraji ma asa an yakuna biha. Wayazilu, ukishabinya binya sasa unatakiwa uondoshe ma ala badanihi, kile kilichoko mwilini mwake kilichomuingia min najasati, katika najisi. Si umebinya? Maanake ulipobinya maanake huku itakuwa inasema ile tunasema kwamba kumpeleka haja. Kwa hiyo ina maana atakuwa keshafanyaje huku? Ashajichafua chafua huku. Sasa uondoshe, maanake umtawadhishe kwa lugha ya leo. Twaelewana? Shabinya na sasa mwingine anatia maji, mmoja anamnawisha kule kwa kuondosha vile vinajisi ambavyo vitakuwa pengine ka ulipobinya vimetoka. Ala an yulifa, lakini usafishaji wa hivyo vinyesi utaunajisi utavisafisha ala an yalufa, juu ya kufunga ala yadihi, mkononi mwake, hirkatan, nafunga kitambaa, yamsahu biha auratahu, atamfuta kwa kumkosha kwa kupitia kitambaa hicho kwenye aura zake, tupu zake. Unajifunga nini? Kitambaa eh? Lakini leo tumeendelea, hafungi kitambaa. Siku hizi kuna glavu, unanunua glavu, unavaa glavu. Kwa humkoshi kwa mkono mtupu. Tuko pamoja eh? Lakini si lazima glavu. Zamani watu hawakoshi glavu, walikuwa wakikoshia ile ile sanda, inakatwa tu, inatengenezwa glavu lakini haitui vidole, si ndio? Tengenezwa kama kimfuko fulani cha ile ile sanda na uzi, unafunga hapa, unamkosha kwa kitambaa, unasafisha kule, mwenzako anatia maji, we unasafisha kule. Hapa unamuendesha haja eh? Huu ukoshaji wa nini? Wa sunna huu. Sasa ndio unamstanjisha hapo kwa maana yake unasema hivi. Kwa nini amstanjishe kwa kitambaa? Fa inna lamasul aura, kwa sababu kugusa uchi wa mtu haramu. Ndio maana kwa ufunge kitambaa mkononi mwako ni haramu. Thumma, kisha ushamaliza kumsafisha vizuri, yuwadhiuhu, amtawazishe udhu udhu, kwa maana unamtia udhu sala, ule udhu wa kuswalia, kama anataka kwenda kuswali na yeye unamtia udhu. Ndio nikasema kama unavokoga wewe tu kule nyumbani, kama wakoga kweli, lakini unamtawadhisha udhu ule kwa swala, kwa ushahidi likauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani akasema, ibda'u bimayaminiha, aliwaambia wakosha, jamani yeye mnapomkosha anzeni kuliani kwake, kukosha mnakwenda kulia kulia. Wa mawadhi aludhu minha, na zile sehemu za udhu pia unakosha kulia kulia vile vile, unaanza kulia unakwenda kushoto. Tuko pamoja eh? Lakini ukoshaji wa maiti wanasema kwanza unaanza wapi? Utaanza kichwa, alafu ndo utakuja ubavu wa kulia, utakuja ubavu wa ngapi? Kushoto. Walitajididi samata almu'minina, sema unatakiwa kumtia udhu. Lengo la udhu ni nini? Walitajididi sama, kwa ajili ya kuripea alama almu'minina, alama za waumini, fi dhuhuri athari alghurra, katika kudhihirisha athari ya ile ghurra, kung'ara uso, wa tahajili, na yale makwanja. Tunakumbuka kuna hadithi Mtume alisema inna ummati yatuna yawmal qiyamah ghurran muhajjalina min athari aludhu. Makumbuka hiyo hadithi mpaka Abu Huraira akaongeza maneno akasema, faman istata'a minkum an yutilla ghurratahu falyaf'al.
Mtume aliuliza utawajua? Akasema nitawajua rafiki zangu, ndugu zangu, kwa sababu ya kitendo cha udhu, kwamba watakuja sehemu zile za udhu zinang'ara, kwa twamtia udhu ili kufanya tajididi ya kung'arisha zaidi, akang'are, tumwekea zile alama za mng'aro katika ghurra zake na tahajili zake. Tupo pamoja? Ndio faida ya ule udhu. Thumma, ukishamweka udhu, yughsiluhu thalatha, unamkosha mara tatu, bilmai wasabuni, kwa maji na sabuni. Unamkosha mara tatu. Mara tatu manake unakosha mwili wote. Kama utakosha utaanza kichwa, tuko pamoja eh? Ukisha kuanza kichwa unakitia sabuni, alafu unakitoa mapovu, tunaelewana? Unageuza upande wa kulia, tupo eh? Unakosha upande wa kulia, mtu anatia maji na unapiga na sabuni unasugua, twaelewana? Unatoa povu, tunafahamiana? Unageuza kushoto nako unakosha, mtu anatia maji unasugua, unatoa povu. Hiyo mara moja inaitwa. Ziwe mara ngapi? Tatu. Sunna hiyo, lakini ile ya faradhi mara moja tu imetosha. Hujui kukosha maiti mpaka hapo? Dua gani wasoma? He bwana we, watu walitiwa tu mambo, walizua zua mambo wakaeka ili ionekane kwamba haingii mtoto mle, waingie tu vizee vizee mle wafanyia kwao. Ni nia tu ya kawaida, wala nia si maneno. Hakuna hata dua kwamba labda mpaka ukikosha useme vipi, hakuna. Nia yako ushaeka basi, hakuna uzito wote. Tuko pamoja? Kwa mara tatu bilmai wasabuni, kwa maji na sabuni, au almai alkarahi, au hata ukipata maji ya mvua basi yanatosha. Lakini mubtadi'an bilyamini, uanzie upande wa kulia, sawa. Fa in raa ziyada, ukiona kwamba kuna haja ya kuzidisha zaidi ya mara tatu, ala thalathi, zaidi ya tatu, biadami husuli inqai, kwa sababu kwamba umeona hakujapatikana anqai, usafikaji, biha, wa huyo maiti, au li shay'in akhar, au kwa kitu chengine chochote, kwamba unaona hazijatosha, hajasafika vizuri, ghasalahu khamsan, basi utamkosha mara tano, kwa maana utaongeza mbili, ziwe ngapi? Tano, isije kuwa nne, ziende kwa witri, kwa sababu utaongeza mpaka tano au saba au saba. Fa fi sahihi, katika hadithi sahihi imekuja anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani yake, qala, alisema ighsilnaha, mkosheni huyo mwanawe, ilikuwa binti yake, witran, mkosheni kwa witri, thalatha, mara tatu, au khamsa au tano au saba au saba au akthara min dhalik, au zaidi ya saba, in raaitunna, mtakazoona nyinyi kwamba hapa amesafika, basi hata saba unaongeza. Lakini kama hajasafika akiwa kasafika hakuna haja ya kuharibu maji. Qala Ibn Mundhiri, akasema Ibn Mundhiri, innama, hakika si vinginevyo, fuwidha rai, imeegemeza ule uonaji, ilaihinna, kwa wale wakoshaji, kwamba mutakazoona nyinyi, bisharti almadhkuru, lakini kwa sharti hiyo iliyotajwa, wa huwa alitar, ni sharti ya kwamba lazima iwe witri, sio watakazoona tu, watakazoona lakini lazima ziwe kwa witri. Fa idha kana almayitu imraa, kwa mfano akiwa maiti ni mwanamke, nudiba, inasuniwa nakdhu sha'riha, afumuliwe nywele zake. Kama maiti ni wa kike, inasuniwa afumuliwe nywele zake kama zilisukwa. Wa ghuslu, na zikoshwe. Halafu wa uida dhafiruhu, halafu irejeshwe misuko yake, asukwe tena. Wa ursila khalfaha, hiyo misuko isukwe itupiwe nyuma yake huko. Wanasema mimi sijui, wasema sijui ni machana ya ndizi sijui, tupo eh? Halafu atasukwa tena, ile mikia itapelekwa wapi? Huku nyuma, kama ni wa kike. Ushahidi wa hayo, fa fi hadithi Ummi Atiya, katika hadithi ya Mama Atiya anasema annahunna, hakika wao, ja'alna, walifanya ra'sa binti nabii, kile kichwa cha binti wa mtume alikuwa akimkosha sallam, thalatha quruni, walifanya mikia mitatu. Sema sijui ndio machana matatu. Jamani, misuko ina majina sijui ndio machana ya ndizi. Walifanya thalatha quruni, yani mikia mitatu au machana matatu. Usiniulize ya ndizi gani, a.
Fa idha faragha min ghusl, nimeruka eh? Thalatha quruni eh? Qarnaiha, yani katika pembe zake mbili, huku huku na huku, wanasiyatiha, na utosoni kwake hapa, huku chana moja na huku chana jingine na utosini. Twafahamiana. Wa fi sahihi, na katika Sahihi ibn Hibbani, katika Sahihi ibn Hibbani ndio sharuka. Fa fi hadithi Ummu Atiya tayari hiyo, annahu naj'alna ra'sa ibnatu nabii sallama thalatha qurun. Qultu, anasema nilisema hivi kumuuliza huyu mama, nakadhnahu, muliifumua, waja'alnahu, alafu mukasuka thalathata quruni, mikia mitatu. Qalat, akasema naam, ndio walifumua wakasuka. Kwa hiyo na maana maiti wa kike afumuliwe nywele, zikoshwe, asukwe. Wa inda Muslimi, na kwa upande wa Imam Muslim anasema yeye hadithi yake anasema fadhafarna sha'raha, tulizisuka nywele zake thalathata quruni, mikia mitatu, au ndio sio machana matatu mtavoita, mimi sijui zaitwaje, mikole mitatu ndio hiyo hiyo. Karnaiha, yani kwenye pembe zake mbili, wanasiyatiha, na kwenye utosi wake. Wa fi Sahih ibn Hibbani, katika Sahih ibn Hibbani imekuja al-amru bitathfiriha, ile kauli amri ya kusuka imekuja min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume, waj'al laha thalathata quruni, aliwaambia jamani zisukeni. Umesema jina gani shekhe? Zifanyeni thalathata quruni, mikole mitatu, aliwaambia hivyo. Fa idha faragha min ghusl mayiti, pakishamalizwa kukoshwa maiti, si tayari ushakosha mara tatu na ulishamtia udhu toka mwanzo eh? Maana yake ndo kamaliza huyo. Kama ni mwanamke unafumua nywele, unakosha, unasuka, ndo kamaliza huyo. Tuko pamoja? Sasa ukishamaliza kukosha maiti, kinachofuata ni nini? Juffifa badanuhu, kinatakiwa kukaushwa kiwiliwili chake, bithaubin nadhifi, kwa nguo iliyokuwa safi. Yaani kama vile ukishakoga unachukua taula, si ndio? Sasa na huyu atakiwa akaushwe maji, maana kama vile unapojikausha kwa kujifuta maji kwa taula. Sasa yeye si taula, ni nguo, inaletwa nguo, unasema leteni shuka, au kama ni kanga inawekwa pale, anakaushwa kaushwa kwa zile nguo. Ile nguo inaroa, ikiroa alimradi akauke, asiwe na vimaji maji. Sawa jamani, kukausha maiti hiyo. Kwa nini tumkaushe? Lialla tubtalla akfanuhu, ili zisijeroa sanda zake akija kifungwa. Lialla tubtalla akfanuhu, ili zisije zikaroa sanda zake akifungwa. Tupo jamani? Wa wadhu alayhi tayibu, na anatiwa manukato. Shakumkosha, shamkausha, anatiwa nini? Manukato. Tuko pamoja eh? Sasa hapa kuna hali mbili za manukato. Kuna manukato ambayo ni karafuu maiti inachanganywa kwenye lile kosho la tatu. Tufahamiana? Nayo pia ni katika manukato ile. Wengine wakishatia ile ndo basi tena wanakuja kutia manukato sanda yake. Tukofahamiana? Kwa hiyo kwanza kuna kumtia manukato kwenye kule kumkosha, lile josho la tatu inachukuliwa karafuu maiti inachanganywa ndani ya maji na koroga vizuri ichanganyike, basi anamwagiwa. Ndio kukoshwa kwenyewe ya tatu, kwani watu wanakoshwa vipi? Ni kumwagiwa tu mwili mzima. Lakini pia ukishakumkausha unampiga manukato mengine, kama kuna udi, tuko pamoja eh? Namfukiza kule chini chini ya kitanda kule, si ndio? Unakuwa umemkosha kwa chini kichwa kwa sehemu ya juu, na kule unapitisha kitezo huku na huku, namfukiza. Tuko pamoja? Manukato, atiwe manukato, anaenda sikukuuni huyo. Tayib eh? Qala Rasulullah sallam, Mtume alisema idha ajmartum, mtakapomfukiza maiti maiti, fa autiru, pia na uko kumfukiza mfukizeni kwa witri vile vile, aidha mara tatu au moja au kuzidi, lakini ziwe witri.
Hadithi rawahu al-Baihaqi wal Hakim, imepokewa na Baihaqi na Hakim wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wa sahahahu, na wamesahihisha. Wakala Abu Waili, akasema baba Waili, kana inda Ali radhiyallahu anhu misku, ilikuwa kwa Sayyidina Ali alikuwa ana miski yeye. Fa ausa, basi alihusia an yuhannata bihi, aje atiwe manukato hayo ya miski. Sema jamaa, mimi nikifa manukato nitieni miski, alikuwa nayo mwenyewe. Wakala Abu Fadhli, na akasema baba Fadhli, ndio wakala, na akasema huwa fadhlu hunuti, akasema hiyo miski ndiyo manukato bora Rasulillah, katika manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jamhuri ulama, lakini maulama wengi wanasema ala karahati taklimi adfari almayiti, wanachukiza kukata kucha za maiti. Kama kankufa na makucha hakatwi kucha, makuruhu. Sasa kama kuna wanawake wale wafuga mikucha yao tena leo sijui watakwenda kumelea Mungu na mikucha hivyo hivyo, utakuwa ni ushahidi tosha huo. Ni makuruhu kukata kucha za maiti. Wa akhdhu shay'in min sha'ri sharibihi, na kunyoa chochote katika nywele za sharubu za kama kafa na misharubu, yani hakuna kunyoa nywele yoyote wala kukata kucha. Maiti yaumia jamani, tuko pamoja eh? Makuruhu wanasema. Au ibtihi, au kutoa nywele kwenye kwapa zake, hakutoleshe. Kama una vichaka vyako utakwenda navyo hivyo hivyo. Tuko pamoja? Makuruhu. Au anatihi, au kuondoa nywele kwenye ana, kwenye manena. Wamechukiza kutoa hizo nywele, mtu apelekwe na nywele zake huko huko, utajua mwenyewe. Lakini wajawaza dhalika Ibn Hazm. Ibn Hazm yeye kajuzisha kwamba akiwa na kucha atakatwa, anasema akiwa ndo kaondoka na vichaka kwa pani huko na kwenye manena vitaondoshwa. Ibn Hazm anasema inaondoshwa, inafaa kuondoshwa. Wattafaku, lakini wakaafikiana fima, pale itakapokuwa idha kharaja min batnihi hadathun, ushamkosha sasa. Baada ya kukosha kumetoka katika mwili wake, kumetoka hadath, kachafuka baada al-ghusli, baada ya kukoshwa. Tupo wa kabla takfini, na kabla hajakafiniwa hajavishwa sanda, kachafuka tena. Hapo wamekubaliana ala annahu, ya kwamba yajibu ghusla ma asabahu, hakuna wajibu tena wa kumkosha wote. Wanasema inawajibika kukosha pale sehemu tu asabahu iliyoingia min najasa, katika ile nini najisi. Wengine wakasema a, wakhtalafu, wakaja wakatofautiana fi iadati taharatihi, katika kumrejeshea tohara. Sasa wanakubaliana kwamba humkoshi tena wote, tuko pamoja eh? Unakosha tu ile sehemu. Kwa mfano kajichafua, hatatawazishwa tena, kazi kuisha. Sasa je, tukisha ndo basi tumvalishe au tumtie udhu tena? Maana sikeshatoka udhu huyu. Hapa kuna khilafu sasa. Fi iadati taharatihi, katika kurejesha tohara yake, fakila, ikasemekana la yajibu, wakisema hakuna wajibu tena wa kumtia udhu. Wakila, kuna kila nyingine yajibu udhu, sema ushamsafisha alafu inawajibika umtie udhu, maana ndo hana tena huyo. Wakila, kuna kila nyingine sema yajibu iadati alghusl, wengine sema sio kwamba ukoshe pale tu, inawajibika urejeshe kumkosha tena upya. Kauli tatu hizo. Kauli moja wanasema unakosha tu ile sehemu iliyochafuka, kazi kwisha, wala humtii udhu tena. Nyingine wasema unakosha lakini inabidi umtie udhu tena. Wengine wakasema si kukosha sehemu, umkoshe tena wote, urejeshe kosho josho. Wal aslu alladhi, na dalili ambayo bana alaihi, waliojengea hoja alulama maulamau, akthara ijtihadihim, wamejengea hoja kwenye jitihada zao, fi kaifiyati alghusli, katika namna ya kukosha. Ma rawahu aljamaa, kile kilichopokewa na kundi la maulama, an Ummi Atiyah kala, kutoka mama Atiya amesema, dakhala alaina rasul sallam, aliingia kwetu mtume, hina tufiyati bintuhu, alipofishwa binti yake, fakala, akasema, ighsilnaha thalatha, mkosheni mara tatu, au khamsa, au tano, au akthara min dhalika, au zaidi ya tano, in raaitun. Hapa ndio jitihada zao zilipokuja.
mtakazoona nyie kwamba kasafika. Sasa tushaona kwamba kashajichafua tena, maana nabii tumuoshe tena. Bimain wa sidri, akasema mkosheni kwa maji na mkunazi kwa kipindi hicho, ndo sabuni zao. Waja'alna fil akhira, halafu changanyeni kwenye josho lenu la mwisho kafura, tieni karafuu maiti, au shay'an min kafur, au chochote kinachotokana na karafuu maiti. Si lazima karafuu maiti. Karafuu maiti ni manukato manake, au manukato yoyote, si lazima karafuu maiti. Fa idha faraghtunna, akawambia mukimaliza, fa adhanani, niambieni. Anasema falamma faraghna, tulipomaliza, adhannahu, tukamwambia, fa a'tana hiqwahu, akatupa msuli wake. Hiqwahu, akatupa msuli wake Mtume, sio msuli wa mguu seruni, maana wengine watafahamu msuli mguu. Akatupa nini? Shuka yake au seruni yake. Fakala, akasema ishirnaha iyahu, mfanyieni shiari hii. Shiari, shimizi twasema kwa lugha nyingine, ile nguo ya ndani anayovaa mtu ambao juu kukaja nguo nyingine inaitwa shiari. Kwa mwanamme ni singlet inaitwa shiari. Kwa mwanamke ndio ile wanayosema nini maiti wanaita blouse, si ndio? Nini? Hafu mbali, blouse, shimizi. Kwa hiyo maiti wa kike alikuwa maiti wa kike kunakuwa anafanyiwa nini? Shiar. Kunakuwa na nguo anavaa ndani, halafu juu ndo kunakuja yale manini majamvi mawili ambayo inakuwa ndio hiyo, sijui shimizi, sijui mnaita, sijui ndio mnaita blouse, sijui pamoja na nini na hiyo gwaguro au sketi. Kwa hiyo aliwapa hilo kwamba hiyo afanyiwe hivi, yani izarahu, asema akusudia kwamba izari yake ndio alompa. Wa hikmatu wad'u al-kafur, hikima ya kutiwa kafu maiti nini? Ma dhakara ulamau, ni kile kilichotena wanavuoni, min kaunihi, ya kwamba karafu maiti tayyibu raiha. Karafu maiti jamani ina harufu nzuri, japo wewe waona wewe pengine unaweza kupandisha mashetani, wewe wasema ina harufu nzuri. Wadhalika, na pia hiyo bwana harufu nzuri inatakiwa waktu tahadhuru fil malaika, ule wakati malaika wakihudhuria pale, basi panatakiwa pawe na harufu nzuri jamani, twaelewana? Maiti wanapo ati maiti malaika wanapohudhuria pawe na harufu nzuri. Sasa kwa kuwa yule naye malaika atahudhuria pale wapo, lakini pia akiingia kaburini malaika watakuja kuhudhuria kumpiga maswali, pawe na harufu nzuri. Ndio lengo la ile karafu maiti. Moja ni hilo. Wa fi aidha, lakini katika karafu maiti vile vile tabridu, kuna kuleta ubaridi, kupoza ule mwili, unapozwa, haupati joto ukaoza haraka. Wa quwwatun nufudh, na vile vile ina nguvu ya kupenya haraka sana karafu maiti. Wa khasatun, na ina sifa fi tasallubi badani, kuufanya mkakamavu mwili uweze kuwa strong. Wa tardi alhawan, lakini pia inafukuza wadudu kutokuoza haraka mwili. Tardi alhawan anhu, pia kufukuza wadudu kwenye ule mwili wasiule haraka. Wa manu isra'i alfasadi, na kuzuia kuharibika haraka ilaihi mwili ule. Karafu maiti inafanya hiyo kazi. Wa idha udima, lakini ikikosekanwa, kama ghairuhu, itasimama nyingineyo, makamahu, nafasi yake, mimma, katika manukato yote, fihi hadhihi alkhawasi, ambayo itakuwa na sifa kama hizi, au baadhuha, au hata si kama sifa zote, ina sifa baadhi ya sifa kama hizi, itakaa nafasi ya karafu maiti. Tuwekeni hapo inshallah, naona mlango mrefu kidogo. Nashangaa timekeeper leo umeniachia mpaka kufika huko. Nashangaa umeniachia mpaka kufika huko leo. Inshallah tuwekeni hapo leo. Kama kuna swali inshallah. Na sijakusikia sheikh. Na Inazikwa sehemu pa kuzikia watu, tupo eh? Au pahala popote pale ambapo kitahifadhika. Kwa sababu gani? Za kawaida watu watakuja chimba chimba, mara watachukua. Tuko pamoja eh? Watu watajikojolea, watakojoa sehemu hizo. Kwa uzuri ukakizike sehemu ya sehemu ya kuzikia. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma